Kwa muda mrefu imekuwa ni matamanio kwa eneo la Kariakoo ikiwemo maduka na soko lenyewe kwa ujumla wake kufanya kazi kwa saa 24. Matamanio ambayo yamekuwa kwenye ndoto za wengi wakiwemo wafanya biashara na hata wanunuzi ambao wamekuwa wakati mwingine wanahitaji huduma nyakati za usiku. Lakini shughuli huwa zinaishia majira ya saa 5 mpaka saa 6. Ukifika pale unakuta kwamba kila mtu ameanua virago na mambo yanasubiriwa siku ya pili. Kutokana na hilo, serikali ikaona kwamba wakati umefika sasa kuhakikisha kwamba eneo lote la Kariakoo ikiwemo maduka na soko lenyewe shughuli zake ziende kwa saa 24 ili kuongeza ufanisi na tija katika makusanyo, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji huduma wakati wote. Tutatupia macho ujio wa uamuzi huo kwa saa 24, namna ambavyo utakavyofanyika na vile ambavyo unaweza ukaleta tija hasa kwa wafanyabiashara wenyewe na wale ambao wamekuwa wakienda kwa ajili ya kusaka huduma. Mimi naitwa Nurdin Selemani. Hapa studio tunaye Renatus Mlelwa, yeye ni katibu wa wafanyabiashara katika mkoa wa Dar es Salaam, ile eneo la Kariakoo, wafanyabiashara wake. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo anasemaje?
Mungu anasaidia. Naam.
Kwanza, mpo tayari kwa saa 24?
Tupo tayari. Ndio. Tumejipanga, tupo tayari. Lakini pia tunashukuru sana serikali kwa kufikiria hiyo. Baada ya kufungua ile basi ya masaa 24, wale wafanyabiashara wa mikoani wakifika hapo wanakuta sisi tumelala, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kuliendea ile zoezi lazima tupongeze kwanza Mheshimiwa Rais, lakini pia tumpongeze mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila kwamba hali ya ulinzi na usalama kwa maana Dar es Salaam nzima iko salama. Tumepata mkuu wa mkoa kweli kweli anapiga kazi. Hiyo lazima tupongeze. Lakini kwa sisi wafanyabiashara tuko tayari, kwa maana sisi tunachotaka ni usalama tu.
Okay.
Lakini hali ya usalama Dar es Salaam iko vizuri. Labda tunakuja sasa kwa Kariakoo specifically, tunachokuja ni kwenye mazingira ya Kariakoo, soko kama soko ndo bado kuna changamoto kidogo kwa maana ya zile njia, lakini pia tukumbuke kwamba ile soko la kimataifa. Sasa kwa wale waliotembea wakisema soko la kimataifa, kwa maana Kariakoo na muonekano wake bado haireflect uhalisia kwamba ni soko la kimataifa. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ambazo natarajia zitaisha pia. Naam.
Ujio wa saa 24 maana yake hata ule utendaji wenu wa kawaida na wenyewe utabadilika. Kwa sasa labda ulikuwa na mtu wako mmoja pale anakusaidia, anatoa huduma, ama ni wewe mwenyewe upo pale, maisha yanakwenda. Kuongezeka kwa muda maana yake pia hata utendaji na wenyewe utahitajika muda zaidi. Hilo kwa upande wenu mmelitazama vipi?
Unajua mabadiliko anasema ni process, ni mchakato. Kwa hiyo masaa 24 ndio maana tuliomba kwamba image ya masaa 24 ni kwamba mtu akae pale dukani kuanzia asubuhi mpaka siku ya pili asubuhi, ambayo ni really sense duniani hakipo, ni kwamba in practice labda kwamba kuna wale ambao wanaweza kaopti kwamba wao wanafungua jioni wanamaliza mpaka asubuhi, kuna wale wa asubuhi wanafunga saa 12 jioni. Kwa hiyo katika kuliendea hilo tutaangalia kwanza miezi ya awali tunalipokea vipi, lakini hatutarajii kwamba mtu atatoka asubuhi mpaka jioni mpaka asubuhi tena siku ya pili. In real sense hicho kitu hakipo. Lakini kuna sekta nyingine zina perform, kwa mfano bodaboda, unaongelea watu kama wa vyakula, hoteli inawezekana. Lakini unapozungumzia kwenye ishi ya mtu wa dukani akae kutoka ile asubuhi mpaka the following day siku ya pili, kidogo hapo tutahitaji kujifunza zaidi. Na tuliomba kwamba ikibidi serikali iwezeshe maafisa biashara wetu waende kwenye nchi nyingine wakaangalie, kwa mfano China ambazo zimefanikiwa sana, wanalani vipi hizi shughuli za masaa 24. Lakini tunaona kule nako wanapokezana. Ukienda kwa mfano China pale utakuta wanaanza wale asubuhi, wanafika mida ya saa 12, wana break, wanakuja wengine. Kwa maana kama wafanyabiashara wadogo wadogo kule, wao wanaanza ile jioni wanapanga barabarani, sasa ndo wanauza kwa wengine. Kwa wanapokezana kwa mtindo huo. Kwa hata sisi hapa kwa sababu bado tuko kwenye kujifunza, nadhani miezi 6 tutapata. Tukiona watu wameshindwa kulipokea katika positive way, basi itabidi tu adjust kwamba sasa jamani, hapa Kariakoo asubuhi tutaanza mpaka saa 12 wafanyabiashara wakubwa, then wafuate wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo yote yanawezekana kwa sababu ni kujifunza.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maneno mengine wafanyabiashara mpo tayari. Na wakati sio mrefu sana tutaungana pia na mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo ambaye alikwama kidogo kutokana na mazingira yetu ya Dar es Salaam.
Tupo tayari.
Karibu sana na pole sana. Tumeanza kutupia macho kuhusiana na Saa 24 za Kariakoo.
Naam.
Nyie ndo wenyewe wenye jambo lenu upande wa serikali. Renatus hapa ametueleza namna ambavyo sasa wanaona mazingira yameanza kukaa sawa. Kwa upande wenu mpango upoje ili kuhakikisha kwamba hili linafanyika kwa tija kubwa?
Kwanza nitumie nafasi kwa kushukuru kwa mwaliko ambao mmenipatia kwa wilaya, lakini kwa niaba pia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila ambaye ndio kinara kwenye zoezi hili katika mkoa wake wa Dar es Salaam. Lakini pia nishukuru mmemwalika katibu wa wafanyabiashara wa Kariakoo ambaye ni kakaangu, tumekuwa tukishirikiana nao sana. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara masaa yoyote. Ufanyaji wa biashara usizingatie mwanga, kwa maana mwanga isiwe kigezo cha kumfanya mfanyabiashara asitafute hela. Mfanyabiashara aweze kutafuta hela katika mazingira yoyote yale, yawe ya mwanga wa jua au mwanga usio wa jua. Kwa maana tutengeneze mwanga mwingine wa aina yoyote ambao utakaomfanya biashara afanye. Hivyo ndio maana dhamira ya serikali chini ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia umemwona dhamira ya Mheshimiwa Rais katika kikao chake alizungumza swala la kuunga mkono zoezi hili. Ni kwamba sisi kama serikali tumehakikisha kwamba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kufunga taa katika mitaa mbalimbali ya Kariakoo. Lakini sambamba na hiyo, ili kuendelea kuimarisha usalama ni kuhakikisha tunafunga CCTV kamera. Na zoezi hili limeanza kufanyika na jana halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imesaini mkataba na TEMESA kuhakikisha wanakwenda kufunga kamera. Katika awamu ya kwanza tumesaini mkataba wa milioni 500 kuhakikisha kamera zinaenda kufungwa, lakini zoezi hili linafanya sambamba kwa kushirikiana na jeshi la polisi, ambaye mifumo hii itaenda kufungwa kwenye vituo vya jeshi la polisi. Lakini wito wetu ulikuwa ni kwamba pia na wafanyabiashara ambao wenye majengo, ambao weko wafanyabiashara wengine ambao pia wana CCTV kamera zao, basi ziweze kuoana ili ziwe rahisi kwa utolewaji wa taarifa. Lakini sambamba na hivyo, ndugu zetu, ndugu yangu anakumbuka tulikuwa tuna kamishna mkuu wa TRA alikuja pale Kariakoo.
TRA.
Alipokuja moja ya jambo ambayo naye aliunga mkono ni zoezi la ufanyaji wa biashara kwa usiku, na yeye akaahidi kutoa ushirikiano kwa maana yake kwenye eneo la ufungaji wa taa, lakini pia na pamoja na CCTV kamera, lakini pia na kutaka watumishi wake kuhakikisha wanashirikiana na sisi kuhakikisha wafanyabiashara wanaweza kufanya biashara masaa yote bila kupata tatizo lolote.
Ujio sasa wa saa 24 wa kibiashara utaleta fursa gani zaidi tofauti na hali ambayo tunaiona sasa pale Kariakoo?
Ni swali kwanza nitumie nafasi kukushukuru, ni swali zuri sana. Ujio wa masaa 24 kwanza unaongeza muda wa kufanya biashara. Lakini ujio wa masaa 24 unapunguza msongamano wa watu Kariakoo. Saa hizi tunakimbizana Kariakoo masaa ya jua kwa sababu naamini Kariakoo itafungwa. Duka la ndugu yangu Mlelo anajua litafungwa saa 12. Maana yake lazima nitoroke hapa ofisini niwahi lile duka, nasikia ameleta mashati mapya. Maana yake tutakuta wote tunakimbilia kwa yale masaa. Lakini endapo tutagundua kwamba ndugu yangu Erasto atafanya masaa zaidi, maana yake kila mtu ataenda kwa wakati wake. Mtu aliyekuwepo ofisini, hilo la pili. Lakini la tatu litasaidia kwa ajira. Idadi ya watu watapata ajira. Kwa maana yake mtu anafanya kazi kwa masaa 8, akizidi sana masaa 10. Maana yake ataajiri vijana wengine zaidi ili waweze kumsaidia kufanya ile kazi. Huyu kijana ndugu yangu au mjomba au nani aliyekuwa kijijini, sasa atapata kazi ya kufanya. Lakini pia mauzo yataongezeka. Yakiongezeka mauzo yana faida mbili. Kwanza kwa yule mfanyabiashara mwenyewe atapata faida nyingi kulingana na ile faida aliyokuwa anaipata mara ya kwanza. Lakini la pili, sisi kama serikali tutapata kodi kulingana na hilo. Lakini pia kama halmashauri, pia kuna ushuru wetu ambao tunapata service levy, tutapata mwingi ambao utaweza kutusaidia kutoa huduma kwa watu. Lakini pia yako faida ambayo itapatikana kwa watu wengine ambao wanatoka mikoani na nini. Kwa maana kuna faida ya direct ya moja kwa moja, lakini kuna faida nyingine ambayo itakuwa sio ya moja kwa moja, lakini pia iko inatokana na hayo masaa ya ziada ambayo yatakaongezeka. Na utakapoongeza masaa ya ziada kwenye kazi, obvious unategemea kupata matokeo mazuri zaidi kuliko ule muda wa mwanzo.
Renatus, kwa upande wenu fursa zipi ambazo mnahisi zitazidi lakini pia kuachana na ule utendaji wa kimazoea kwamba tafika zangu pale Kariakoo saa 1 asubuhi nitaondoka zangu labda saa 1 saa 2 usiku?
Fursa zipo kwamba ukiangalia kwa mfano ile kama ulivyosema ya kwanza, ile population ya watu kwamba inakuja kwa wakati mmoja wengi sana. Sasa kama mimi nitaona kwamba Naweza nikapata option ya kuandika oda usiku, basi naona usiku itakuwa ni heri zaidi, kwa maana kwanza hali ya hewa na kumekuwa kumepoa, na ukizingatia joto kwa mfano Dar es Salaam na saizi inakuwa ni nzuri zaidi.
Joto 35.
Ndio. Lakini pamoja na hayo kwamba hatuwezi kusita kuongea kwamba hizi fursa na waliofanya kazi nzuri waheshimiwa wa serikali tunawapongeza, na kiongozi wetu anapiga kazi kweli kweli. Tuna vichangamoto viwili vitatu. Kwa mfano saizi Kariakoo ukienda nyumba nyingi zinajengwa wakati mmoja. Shirika la nyumba zimevunjwa, zinajengwa nyingi. Sasa juzi wamegawa tena notice nyingine kwamba nyumba 54 tena zinavunjwa. Sisi tunauliza kama viongozi, jamani, za kwanza mjamaliza kujenga, mnavunja za pili. Na yale majengo wafanyabiashara wengi wamepanga mle. Hawa wafanyabiashara wanatolewa hawana kwa kwenda, na wale wafanyabiashara wana mikopo wapi? Benki. Sasa vitu kama hivi ni changamoto tayari sokoni, ambao sasa hawa wafanyabiashara wakifilisika tena hawana kufanya nini kwa kwenda. Kwa hiyo changamoto ziko chache, lakini pamoja na hayo ni kwamba soko letu pale kuna changamoto kama ya muda mrefu ya machinga ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha kwamba utatuzi wake, kuna soko linajengwa, kuna changamoto na ya bajaji, kuna changamoto ya bodaboda. Kwa hiyo tunazidi kuomba hawa viongozi wetu kwamba wanapoenda kuiweka masaa 24 tuone muonekano wa soko nao unafanya nini wa kuvutia, yani kuvutia wageni, kwa sababu sisi tunajua kwamba Kariakoo ni center ya nchi nyingi zinategemea hapa. Tumeenda kwa mfano masoko ya Kenya, ya Rwanda, tumeona wenzetu wa jinsi walivyo shape, yani kwamba tunasema soko la kimataifa sasa, basi na sisi tunavyo hii sera hii iende vizuri, tuwe na muonekano wa nini wa kimataifa kweli, kwa sababu nchi nyingi zinategemea Tanzania. Na bahati nzuri bandari yetu iko karibu, na Mheshimiwa Rais amewezesha saizi container tulikuwa tunachukua mpaka miezi miwili, saizi siku 28 mzigo umefika unauza. Sasa tena hii masaa 24 maana automatically tunaweza kuuza mzigo less than hata ndani ya wiki moja umemaliza. Kwa hiyo tunachochea uchumi. Lakini sasa pamoja na hayo hatuwezi kusita kuongea changamoto. Hii fursa ya hili soko la kimataifa, wageni nao wa nje wamevamia sana sasa. Na ndio maana umesikia tume ya Mheshimiwa Waziri imeundwa.
Yeah.
Sasa sasa hizi fursa ni kwamba sisi kama tunasema kwamba tumeajiri vijana wengi, na nasema na usiku tutajiri wengi zaidi.
Kwa maagizo ya rais.
Hawa wageni ni kwamba wamekuja kunyima wigo wa sisi wazawa kujiajiri, kwa sababu sisi kushindana nao hatuwezi, kwa sababu ya nguvu ya mitaji pia na mazingira ya kwao ya kule, mikopo wanakopesha kwa bei ndogo. Tofauti na nchi yetu. Nchi yetu kiuchumi bado sisi mikopo tunachukua kwa riba kubwa. Hasa madhara yake ni nini? Tunapokuwa hii wametangaza vizuri, wakichukua wageni, impact yake ni kwamba sisi kwanza tutakuwa hatuna kwa kwenda. Sasa hizi automatic nakuwekea mfano, juzi mimi jengo langu nimepewa notice linavunjwa. Nimeenda kuulizia nyumba ya jirani akaniambia Kilemba milioni 150. Mimi nimeshindwa, the following day mchina amechukua. Unaona sasa automatically ikitokea kwa wengi namna hiyo, maana si wazawa inabidi tutoke turudi mikoani, halafu tuachie nani wageni. Sasa kiuchumi hii ina madhara makubwa sana, especially hawa wageni ni kwamba hawawekezi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunazidi kulia pamoja na viongozi wetu wa serikali wanapopambania hili swala, wapambanie pia na mazingira mazuri kwa sisi wafanyabiashara wazawa, kwa maana ya kuwezesha wazawa kama zilivyo nchi za wenzetu, pamoja na kutengenezea masoko mazuri, kwa mfano soko la Ubungo ambalo tunalilia pia nao tupewe wazawa, lakini tusiwape wageni kuja kudisplay suti pale.
Okay.
Wageni tunataka waende kwenye viwanda huko. Nadhani tume ya Mheshimiwa Waziri itatoka itaelezea vizuri hii swala la wageni, lakini otherwise serikali na kupitia kiongozi wetu Mheshimiwa Rais anawapenda wafanyabiashara. Maana umesikia tume ya, bado kuna tume nyingine ya marekebisho ya sheria za kodi
Yeah.
Ya kodi.
ambayo nayo itazidi kuweka mazingira mazuri kwa sisi wafanyabiashara wazawa kuweza kufanya biashara katika mazingira mazuri. Lakini hii sekta imeajiri watu wengi sana kuliko nafikiria. Kwa mfano mimi unavyoona mimi hapa na vijana zaidi ya 20 ambao wanategemea, yani nikitoweka mimi hapa maana kumetoa vijana 20.
Okay.
Sasa unapokuwa na mfumo, kwa mfano kwa mfumo wa kodi, anaweza kamua mtu leo tukwambia akaunti yako benki hela zimezuiwa. Hajapitia mahakama, yani kwamba watu walitunga sheria tu wachache wakajifungia. Ile sheria mtu ana decide, tutakuja na laptop, anaweza kufilisi ndani ya dakika moja. Sasa na sisi jumuiya tukasema hizi sheria sisi hatuzitaki. Tunataka mfanyabiashara mzawa kama sera ya Mheshimiwa Rais awezeshwe amiliki uchumi. Uchumi ukimilikiwa na wazawa, manufaa kwenye nchi ni makubwa kuliko hao wageni ambao wanakuja kufanya biashara za wazawa. Kwa hiyo tuna msiba Kariakoo kwamba na nchi kwa ujumla sasa tunapambana na hawa wageni ambao wamevamia wanafanya biashara za wazawa.
Yeah.
Lakini tunapaza viongozi wetu, mnaona vijana ni wazalendo wanapenda nchi, tupambane pamoja kutetea maslahi ya taifa kwanza.
Okay. Mlewa, kwa kuwa jambo lenyewe lipo chini ya mamlaka ya rais na waziri ashapewa nafasi, mkuu wa wilaya tutakuwa tunamuonea japokuwa tumeliweka ili watu waweze kulielewa. Mkuu wa wilaya,
Naam.
Mmeenda kupata labda mafunzo sehemu yoyote? Kwa sababu kuna wenzetu ukienda Dubai unaambiwa watu wanafanya shopping usiku.
Naam.
Ukienda sijui China kuna miji yani mtu usiku ndo muda wa kwenda kufanya shopping.
Naam.
Na sisi tulipata darasa ili kuona kwamba tuendeshe ili jambo letu usiku katika njia ambayo itakuwa njema na ya kuvutia zaidi.
Kwanza sio darasa, kwanza ni mahitaji. Demand ilikuwa kubwa sana ya watu kwa hiyo. Lakini la pili, kama alivyosema katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, kumekuwa na idadi kubwa sana ya wafanyabiashara wanunuzi wanaokwenda Kariakoo. Kwa maana yake ukienda Kariakoo, idadi ya watu Kariakoo unakuta ni wengi sana, na wengine ni watumishi. Sasa unakuja kugundua kwamba tunakwenda Kariakoo kwa sababu ya muda. Sasa hicho ni kitu cha kwanza ambacho kimetuonyesha kwamba okay, kwamba muda ni factor ambayo inasababisha Kariakoo kujaa watu wengi sana. Lakini la pili ni wako watu wamesafiri, kama viongozi wamesafiri wameenda, kama alivyosema ndugu yangu Mlelwa hapa kwamba na yeye amesafiri, wanaenda Guangzhou, wanaenda UK, wanaenda China huko, wanaenda maeneo mbalimbali duniani, Bangkok, wapi, Malaysia, kuona namna gani ambavyo biashara inafanyika, na wao ndio wanakokwenda kununulia mali na kuzileta hapa.
Biashara.
Wanaona wanavyofanya biashara au wanavyokwenda kununua usiku. Hivyo ni maeneo ambayo na sisi tumeona kwamba eneo hili la usiku ni muhimu sana tukalizingatia kuona wafanyabiashara wanafanya. Ndio maana mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila akaja na hiyo idea kwamba lazima tuhakikishe mkoa wake wa Dar es Salaam kila mahala wanafanya. Lakini la pili, uzoefu ni kwamba ukiangalia nje ya mji, ukiachana na katikati ya jiji la Dar es Salaam, maanake Ilala katikati ya mji na nini, watu ambao tunafunga maduka, angalia nje. Ukienda Buguruni pale usiku saa hizi ukitaka chakula utapata, vyakula vipo, na mara nyingi nyinyi mkitoka hapa mkatisha pale Buguruni mambo yake yananyoka. Lakini ukitoka pale ukienda Mbagala watu wanapata, ukienda Gongo la Mboto watu wanapata, ukienda Chanika watu wanapata, ukienda Kigamboni ukivuka tu Pantoni utakuta watu mpaka usiku saa 5 saa 6. Maanake sasa unajiuliza kwa nini kwenye eneo hili la kitovu cha biashara, biashara za usiku hazipo? Kwa maana ikaonekana ndio hizo factors zingine kwamba kuna taa, kuna swala la usalama, kuna swala la kuwathibitisha. Sasa kama hiki ndo ambacho serikali tunatoka wa kwanza kuambia tutafanya 1, 2, 3. Na ndio maana tunakuja kwa wafanyabiashara kwamba nakuja kwako mfanyabiashara ni kuombe fungua duka lako, mnunuzi atakuja. Sasa ndugu zetu wakati mwingine ni marafiki zetu, tunafanya nao kazi vizuri sana, jumuiya ya wafanyabiashara. Wakawa pia wengine wanauoga, je, nikifungua nitapata wateja? Sasa hilo swali mteja naye anauliza, nikienda Kariakoo nitakuta duka liko wazi? Naye linakuwa swali. Na mwenye basi anauliza, hivi nikipeleka basi langu saa 3 nitapata mteja? Sasa unakuta hata mwenye kituo cha mafuta anasema hivi nikifungua kituo cha mafuta atakuja? Maanake sasa kama kila mmoja anabaki nyuma kusubiri mwenzake aende, nani ataenda? Ndio maana sisi kama serikali tumesema sisi serikali tunakuwa wa kwanza. Mkuu wa mkoa amesema mimi nitakuwa wa kwanza na nitaenda kufanyia uzinduzi wangu wapi? Pale pale Kariakoo. Wito wetu ni kwamba tunawaomba sasa wafanyabiashara wafungue maduka yao katika kipindi hiki kwenda kwenye uzinduzi, waanze kidogo kidogo kufungua maduka yao. Kama alikuwa anafunga saa 12 basi aende hata mpaka saa 2 usiku. Na sisi kama serikali tunaendelea, lakini pia jeshi letu la polisi liko imara sana na Mheshimiwa Rais amewaletea vifaa vya kisasa. Mmeona na nyinyi wengine mmeona vifaa vyao vya kisasa. Manake wapo tayari kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa ulinzi. Na sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndo hizo kamera na nini, ili hao wafanyabiashara wafanye biashara katika mazingira mazuri. Lakini pia kama Ilala tumeendelea kuwaomba wafanyabiashara wana majengo, kama amesema kuna majengo mengine yanabomolewa, majengo yanajengwa, kwamba wale wenye majengo na wao sasa wafunge taa zao kwenye yale majengo yao, lakini pia wafunge kamera zao. Lakini bahati nzuri huko ushirikiano mkubwa wale wamiliki wa majengo na jumuiya ya wafanyabiashara ambao sasa wameanza kukaa pamoja, kuanza kuzungumza changamoto. Moja ya changamoto ni hizi ambazo amezisema juu ya wamiliki wa majengo na wafanyabiashara. Hivyo sisi kama serikali tumekuwa kama sehemu ya daraja na kuwa sehemu ya kiungo kati ya hawa wamiliki wa majengo na hawa wafanyabiashara. Nini kufanya ni kwamba lazima hawa Watanzania wenzetu wafanye biashara katika mazingira rafiki. Wao wakipata, sisi kama serikali tumepata. Wao wakipata, vijana wetu ambao wanataka ajira watakuwa wamepata. Kwa maana kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu, tunaweza tukaifanya Tanzania ikawa salama, tukaifanya Kariakoo ikawa salama, pesa zikapatikana kwa wingi sana Kariakoo. Kama alikuwa anaweza kuuza kontena yake kwa miezi miwili, leo hii anaweza kuuza kontena nzima kwa wiki kama 2 au tatu. Maana yake tukimsaidia tukamwezesha na mifumo hii inavyoweza kufunguliwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, maana yake ni kwamba na sisi wadogo tukamtengenezea mazingira wezeshi ya kufanya biashara, maana yake wiki mbili huyu atauza kontena yake. Akiuza kontena yake, kuna ndugu zetu watapata ajira pale na fedha zitapatikana. Naam.
Zimesalia kama siku 6 hivi kabla ya kufika Februari 25 ambayo tunatarajia sasa kuona mambo yao yamekucha pale. Ila ufungaji wa kamera linakwenda kwa awamu ama mnaamini kwamba mpaka kufika tarehe 25 mambo yanaweza yakawa sawa?
Ufungaji wa kamera unaenda kwa awamu, na hizi kamera zinazofungwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni zile kubwa, sio hizi kamera ambazo tunafunga sisi majumbani. Ni zile kamera kubwa kwa kushirikiana na ndugu zetu wa jeshi la polisi, kwamba zinafungwa na zinakuwa controlled na vituo vya polisi. Na kamera hizi katika awamu, ndio maana tunaomba wafanyabiashara, ambao nitumie nafasi hii pia kuendelea kuomba wafanyabiashara wa Kariakoo na wafanyabiashara wa maeneo mengine, nao wafunge kamera kwenye maeneo yao, ili kamera hizi ziweze kuoana, kwamba hata kama kuna tukio lolote la uhalifu limetokea sehemu X linaenda Y, basi hapa katikati kuwe kuna kamera ambazo unaweza ukaweza ukafanya tracing ya kile kitu kilichofanyika. Lakini sambamba na hilo, ufungaji wa taa, kwa sababu kamera pia inaendana na uwepo wa taa.
Mwanga.
Lakini sambamba na hilo ni kwamba amesema kuna changamoto nyingine, na bahati nzuri yako mahusiano mazuri sasa kati ya serikali, sisi kama na ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na jumuiya ya wafanyabiashara, ambao baadhi ya changamoto tunaendelea kukaa nazo. Na ndio maana nitumie nafasi pia kumshukuru kamishna mkuu wa TRA, naye aliamua kuja pale pale Kariakoo, na alikuja bila ulinzi, wanakumbuka kabisa. Alikuja mwenyewe, anatembea, akatembea kote maeneo ya Kariakoo kuona namna gani wafanyabiashara. Hii inamtia moyo sana kwa wafanyabiashara kwamba serikali yao sasa inawajali na serikali yao iko karibu nao. Naam.
Renatus, wakati tunaendelea kutukimbia sana. Neno lako ni nini sasa kuelekea tarehe 25?
Neno langu ni kwamba tunazidi kuiomba serikali tuangalie kwa jicho la pekee, especially Kariakoo, hasa wafanyabiashara. Kwa mfano tunazungumzia kuvunja nyumba kwa mfano kwa wakati mmoja, unavyodisturb wafanyabiashara ambao ni walipa kodi, impact yake ni kubwa sana, maana wanakufa. Lakini pia kwa mfano kujengea mazingira wezeshi kuwezesha wafanyabiashara. Kwa mfano tumeona tulikuwa na maafa ya ile jengo lilodondoka. Sisi kama wafanyabiashara tulikuwa tumechanga, tunataka tuchange michango tuwezeshe wenzetu, kwamba unajua mfano mfanyabiashara alikuwa anamtaja milioni 200, amedrop ghafla ameanguka. Sasa tulitarajia kwa sababu alikuwa mlipa kodi mzuri, kumjengea uwezo, salamu za pole za Mheshimiwa Rais angewashika hata kwa milioni 50 50, jamani endeleeni na biashara mlipo wa nani. Sasa yule mtu amerudi kuwa tena machinga mtaani, hana kitu. Kwa hiyo serikali za wenzetu zinajenga sana kuwawezesha wale ambao tayari wamesimama wasifanye nini, wasirudi chini, kwa sababu wale kwenye tax base wanaongeza sana nini, wigo wa kodi. Lakini pia kwamba tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Kamishna wa Kodi kwa kitendo alichofanya. Kwa kweli amekuwa ni kamishna wa nadhani wa kwanza kuingia field mwenyewe akaona Kariakoo tunahitaji miundombinu mizuri kutengenezewa, kwamba watu wengi waingie kwenye mfumo wa nini, mfumo wa kodi. Watu walipe, tulipe pamoja. Tunapolipa wengi kwa pamoja, manake ile tunaita burden ya kodi inapungua. Kwamba kutoka kulipa labda milioni 50 sasa unashangaa unalipa kidogo kidogo, matokeo yake ni kwamba kuna kwa hamna maumivu sana. Kwa hiyo wengi tuingie kwenye mfumo wa kodi, hata kama ni kidogo, lakini wengi tuingie kwenye mfumo wa kodi. Lakini pamoja na hayo tunazidi kumuomba mzee Mheshimiwa DC, Kariakoo usichoke kuiangalia kwa jicho la pekee. Tunatarajia mwakani muonekano wa soko basi liwe kweli la kimataifa kweli kweli, ili Mheshimiwa Rais anavyoitazama Kariakoo mwenyewe afurahi kodi zinavyotoka pale zinatiririka, kwamba hii sera ilikuwa ni nzuri, na tunawapongeza wenzetu hao kwa kwenda kwa spidi, kwamba spidi yao imekuwa ni nzuri, naona hawalali nayo. Wanasema mpaka tarehe 25 mambo yatakuwa yako vizuri kabisa.
Vizuri.
Lakini kama sisi kama sisi jumuiya na wafanyabiashara tunazidi kuomba zile changamoto ndogo ndogo, jamani tusikilize na mje field pia tunawakaribisha. Simona mnakuja bila ulinzi pale, pako salama. Na sera ya mheshimiwa mwenyekiti wangu amesema kwamba hataki kuona mgomo tena kama ilivyokuwa zile awamu nyingine. Sisi tunasema tutakaa mezani tutazungumza. Kwa tutarajia yale tunavyoona kwamba kuna changamoto sana, hatuchoki kupiga kelele bwana, samahani, huku watu wamfanya nini?
Okay.
Kuna 1 2 3, tunaomba mje mtatue haraka.
Okay.
Ndio, asante sana.
Pogolo, hebu malizia kwa neno lako moja, wananchi wasikie kuelekea 25.
Mimi naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila, kwanza kuwashukuruni kwa kutualika kwenye zoezi hili muhimu sana, lakini la pili kuendelea kuhamasisha umma kwamba biashara masaa 24 inawezekana na inaanza na mimi na wewe. Lakini la tatu, niendelee kuwasisitizia kwamba kama serikali tuko tayari kushirikiana na wafanyabiashara kuhakikisha kwamba Giza lisiwe sababu ya wao kutokufanya biashara, kwamba mtu anaweza kufanya biashara kwa saa yoyote ile na serikali iko tayari kuhakikisha kwamba inamsaidia kufanya biashara. Lakini la mwisho ni kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tumeiona roho yake, tumeona uwezo wake, ana nia kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania. Kila walipopeleka lalamiko Mheshimiwa Rais alikuwa pale, na ndio maana hata sisi wasaidizi wake, mkuu wake wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila na sisi wengine wadogo, mkurugenzi wetu, wote tumekuwa tukienda kwa wafanyabiashara kukaa nao. Na mimi ni kweli nipende kutumia nafasi kuwashukuru sana jumuiya ya wafanyabiashara. Wamekuwa pamoja na serikali hata walipokuwa wakipata changamoto zozote zile, wamekuwa pamoja na serikali. Na mimi ni imani yangu kwa kupitia leo hii Azam, niwashukuruni sana, mmekuwa karibu sana na sisi, na hata mliponiambia usiku huu natakiwa na jambo nalotakiwa kwenda kulizungumzia la Kariakoo, niliamua kuacha mialiko yote, niliamua kuacha shughuli zote, nije kwa ndugu zangu, lakini nije kuongea na ndugu zangu wa Kariakoo kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa. Tunawashukuru na tuko tayari kama serikali kushirikiana na kuhakikisha kwamba biashara masaa 24 inawezekana na uwezo na usalama. Sisi kama serikali tutahakikisha tunawahakikishia usalama na amani katika maeneo yale ya kibiashara.
Na maneno kwake Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya Ilala, ambaye tumekuwa naye kwenye uchanganuzi hii leo, lakini kando yake amekuwepo Renatus Mlelwa, yeye ni katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, ambao na wenyewe ndo wahusika wa ile tarehe 25 Februari ya biashara kuanza kwa saa 24. Nashukuru sana kwa Na kwa nukta ndio nafikia tamati ya uchanganuzi.
Asanteni sana, asante sana.
Mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakia usiku mwema na kwaheri.